لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi atba'ihi wa man nasarahu wa wala, amma ba'd. Katika utaratibu wa tarika ya Bani Alawi na sura na kiwango cha hadhara ya Maulidu Maulana Imamu Muhammad al-Habshi, wastani wake unakuwa kiwango cha juu ni hiki tulichokifanya cha lisali moja na nusu, lakini mara nyingi wenyewe wazee ni lisali moja mpaka dakika 40 tu, maulidi haya yamekwisha, watu wanaondoka wanaenda kwenye mji mwingine kufanya maulidi mwingine, na wanaenda kwenye mji mwingine kufanya maulidi mwingine. Inawezekana siku moja ikawa na maulidi 16 mpaka 20, kwa sababu ni dakika 30 40, dakika 30 40, na watu wote wamefurahi na kustafidi. Kwa hiyo sisi tumeruhusiwa na mzee wetu Al-Allama Al-Wali Sakit Sahibu al-Maqam Sheikh Muhammad Khatib Kigoda, atala Allahu baqaahu wa aada Allahu afiyatahu wa mata'ana Allahu bihayatihi, ameturuhusu kwamba nitakuja mapema na fanyeni hayo mambo, mimi nipo. Kwa hiyo tumestarehe kwa kufanya vitu kama hivi mbele ya mzee wetu kama huyu. Bakaa yetu Mwenyezi Mungu atubakishie, aendelee kututazama. Nadhira yake ni dawa kubwa, labda kwa wale ambao kwamba hawafuatilii, lakini ukiamua kumfuatilia kwa dakika mbili tu, basi utajua kwamba na mtu hapa, na mtu hapa. Lolote ukimweleza, akikwambia inshallah hilo litakuwa, basi limekwisha hilo jambo, litakuwa inshallah kwa uwezo wa Allah. Mwenyezi Mungu atuwekee mzee wetu huyu na atunufaishe kwa miongozo yake. Kikubwa ni kumsikiliza na kukubali kuwa nyuma yake, sababu yeye hakuvuti kanzu, anasema kidogo basi wewe mwenyewe ukubali yale maneno kuyafuata, utaongoka. Ukiona ni mepesi anakuacha, alafu unakwama mbele, unakuwa mmemalizana. Sahibu al-maqam Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda, mudiri wetu, mumathil Mufti Tanzania katika hadhara hii, dakika chache zilizopita imeswiri kwamba ni naibu kadhi mpya kijana kabisa, mwalimu wetu Sheikh Muhammad Konsel Muhammad, yeye amepata hadhi katika hadhara hii ya kuwa ndiyo mwakilishi wa mufti hapa. Ndio simu tuziona kwa anafanya mbio, mara amefuata mkuu wa wilaya yetu ya Ilala, mara amekuja kwa mudiri pale. Mufti amezungumza na watu kama watatu wanne hapa katika hadhara hii, mpaka ikaswiri hadhi ikampata mwalimu wetu Saadi Muhammad Konsel kwamba yeye ndiyo mumathili wa mufti katika hadhara hii. Lakini katika hadhara hii tunaye mkuu wetu wa serikali, mkuu wa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Edward Mpogolo, DC kijana, DC mwanaharakati mchapakazi. Ilala imetulia, amani imetamalaki. Tunakushukuru sana mheshimiwa, ubarikiwe. Na alisema ninakuja nusu saa tu nitaondoka, lakini nashangaa naona anacheza mpaka mimi ndo napata tabu, namuuliza mkuu, vipi sije nikakamatwa? Maana kuna mtu kule kwenye gari yake kule ananitolea mimi macho. Sasa naona sasa hivi niseme tu yule jamaa kule aone sio mie, ni yeye mwenyewe mkuu ndo alikuwa anatamaa yule na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mheshimiwa, Mtume Muhammad ana mambo makubwa, na wewe utakuwa mtu mkubwa kuanzia kesho kwenda mbele. Semeni insha Allah. Ukimkubali Mtume na ukamuadhimisha Mtume na ukawa naye kama hivi, na najua tumetoka mbali mpaka kufika hapa, basi utakuwa mtu mkubwa insha Allah. Hivi sasa kuna mambo mawili makubwa, ilikuwa ni kutambua wageni, lakini wageni ni wengi. Nimemtaja Sheikh Muhammad Khatib Kigoda, ameongozana na katibu mkuu wa TAMTA na walimu waandamizi, mwalimu mufawidhi Sheikh Zainul Abidin, Sheikh Abdullah Ayub Al-Kamadhi yuko pale, na Mheshimiwa Mufti kwa simu yake ameniambia mimi kwamba maneno yangu mimi atayasema mudiri au yule ambaye mudiri atamkaimisha. Mudiri akaniambia pale pale kwenye simu, huku anasema na mufti, huku anasema na mimi. Hilo utamwambia mwalimu Zeni, hilo la maneno ya mufti mwambie mwalimu Zeni. Kwa hiyo ile simu wakati mudiri anaongea naye anasema na mimi nasikia na mudiri anajibu.
Kwa hiyo Mwalimu Zainul Abidin nitamuona hapa, atazungumza maneno ya mufti, mwakilishi wake Mufti Sheikh Muhammad Kosi atasema huko mwisho mwenyewe, lakini maneno ya mufti kapewa mudiri, mudiri kampa Mwalimu Zain. Swallu ala nabi, ndio raha za hadharani, kila kitu kinakwenda vizuri. Yuko kaka yetu Sheikh Alhadi Musa Salum Naqshbandi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Lakini tunao wageni kutoka Singida, tunao wageni kutoka Dodoma, tunao wageni kutoka Tanga, tunao wageni kutoka Manyara na wageni kutoka mikoa mbalimbali ambao wamefika. Wakati umekuwa ni dhiki, tunataka kumwahi kwanza Mheshimiwa mkuu wa wilaya angalau atoe salamu na kuzungumza na wananchi wa Ilala kidogo, lakini kwa kifupi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hapa ni Masjid Shafi. Msikiti huu pamoja na mambo mengine, ziko darsa za kidini zinasomeshwa na wako vijana kutoka takriban kila mkoa unaojua wewe wa Tanzania wako hapa kwa ajili ya kusoma dini ya Kiislamu na tunawajenga kimaadili. Sehemu kubwa ya vijana hawa waliokaa kwenda mbili ni vijana wa hapa hapa ambao tunawalea. Lakini pamoja na madrasa tunayo shule yetu ya Ilala Islamic ambayo kwamba ina form 1, 4 mpaka 5 na 6. Wako vijana hapo wanachukua elimu ya sekula na mambo ni mazuri sana. Hili mimi sitaki kukueleza, lakini kadhalika kuna mambo mbalimbali na huduma mbalimbali ambazo msikiti wetu unatoa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na watu kupata fursa ya kufanya ibada ndani ya msikiti huu, lakini msikiti unawahudumia, wanapata kama maji ya kunywa wakihitaji. Hiyo ni huduma ambayo jamii inanufaika. Lakini kadhalika maiti wao wanaandaliwa hapa kwa maana ya kukoshwa na kusafirishwa, na hasa kuzingatia sisi ndio tuko jirani hapa na hospitali ya Amani. Kwa hiyo kuna huduma mbalimbali, lakini sikwambii msikiti huu unasifika na kutambulika kwa kutoa michango kuwasaidia watu mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali, michango katika misaada ya kibinadamu na katika mambo ya kidini. Kwa muhtasari huo ndio msikiti wetu wa Masjid Shafi, na hizo ndio kazi kuu ambazo tunazifanya. Tumefurahi sana kwa mara ya kwanza kukufikia pamoja na majukumu yako mengi. Tulikuwa pamoja katika baadhi ya mambo mchana wa leo, lakini tukaachana katikati, ukaendelea kwenye mengine na mimi nikaja hapa. Kwa hiyo sasa karibu kidogo utoe salamu zako na nasaha zako.